Harakati za Bongo.
Tuko na mwanadada ambaye anafanya muziki ambaye ametokea Madada Sita. Eh bwana, kwanza Madada Sita ipo au
Sijajua kwa kweli kwa sababu mimi nilitoka nikawaacha wakiwa madada watano. So sijui kama ipo au imekufa.
wewe ndio ulianza kutoka?
Yeah, of course mimi ndo nilianza kutoka.
Na sababu ilikuwa nini hasa?
Niliamua tu kubadilisha njia. So unajua kwenye maisha kubadilisha njia ni kitu cha kawaida.
Au kuna vitu ambavyo havikuwa sawa?
Amna, niliamua tu kubadilisha njia.
Kati ya nyinyi Madada Sita na Ya Moto, nani walianza kutoka?
Of course ni ya Moto Band, ya Moto Band. Yeah.
Walivyotoka nao ukachomoa mguu.
Kutoka kivipi yani?
Yaani kutoka kwa Mkubwa.
Hapana, nilikaa. Ya Moto Band walivyoanza kufanya kama mmoja mmoja, walivyoanza kuimba mmoja mmoja, mimi nilikaa kidogo. Nilikaa nafikiri kama miezi 6 au 7 hivi ndio nikaja kuondoka. Yeah.
Na issue ilikuwa ni nini? Ni wewe na management au ni wewe na madada wenzio watano?
Hapana, ni mimi tu mwenyewe nilikaa nikaona unajua nimekaa Mkubwa na Wanawe miaka 4. Miaka 4 ni mingi sana, afu isitoshe mimi ni mtu mzima na kuna majukumu ambayo yako nyuma yangu. Kuna watu ambao wako nyuma yangu wananitegemea. So nikaona miaka 4 imetosha. I have to change way, niangalie kama huko pia naweza kufanikiwa au la.
Okay. Na uliingia kama nani pale? Uliingia kwa ajili ya kuwa msanii rasmi wa kutokea Mkubwa na Wanawe au uliingia kwa ajili ya kujifunza muziki?
Of course ili ujifunze mziki lazima uwe na kitu. So niliingia Mkubwa na Wanawe na kitu tayari, lakini sikatai pale pamenipa experience, nimejifunza zaidi na zaidi. Kutoka pale nilipokuwa mpaka hapa nilipo sio sawa na nilivyoingia Mkubwa na Wanawe.
Okay. Na kuondoka kwako kuna baraka zozote za Mkubwa?
Yeah, of course mimi nilimuaga. Wakati nataka kuondoka nilimuomba ruhusa. Nikamwambia baba bwana, nimeshakaa hapa miaka 4, so nahisi kama ni wakati wangu wa kubadilisha njia. Niangalie kama huko ninapoenda pia naweza nikafanikiwa kimuziki. Kwa sababu unajua miaka 4 ni mingi, uko unafanya kitu afu hujafanikiwa. Ni mingi sana. Sisemi kwamba sijafanikiwa, ila sikufikia ndoto zangu pale ambapo nilikuwa nataka kufika sikufika. So nikawa nimemwomba ruhusa, aliniruhusu. Yeah.
Alikuruhusu vipi? Yaani neno lake lilikuwa nini?
Aliniruhusu, aliniambia sawa fanya, usikate tamaa na nini. Yeah.
Sasa hivi unavyofanya kazi kuna support yake?
Support yake da. Hamna hoja kunywa. Of course support yake ipo, ipo.
Kivipi?
Bana.
Ongea.
Hapana, sio kama namuogopa. Unajua yeye pia ni binadamu eh. Sometimes sisemi kama ananisupport, siwezi nika mention support yake, ila naamini kama yeye kama mzazi na mimi ni kipaji ambacho alikilea, naamini kwa namna moja au nyingine ananisupport, japokuwa mimi sioni. Umeona eh? Anaweza akawa hanipost Instagram, lakini kwa upande mwingine anaweza akawa ananisupport kwa kitu kingine chochote. Ila nataka niseme kitu kimoja, anaweza akachukia pia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu unajua unamtengeneza mtu mpaka anafikia sehemu fulani, au unawatengeneza watu mpaka wanafikia sehemu fulani, alafu wakishafika sehemu wanataka kuondoka na kufanya kazi wao kama wao, inakuwa inaboa. Na mimi pia kabla sijatoka hicho kitu nilikifikiria sana, lakini ilibidi tu niondoke. Unajua kwa nini? Kufanya kazi na kundi ni kazi sana.
Kwa issue ilikuwa ni wewe na wenzio.
Hapana, sio mimi na wenzangu. Issue ni kwamba kufanya kazi na kundi ni kazi sana. Kwa sababu usitegemee kwamba kila mtu atakuwa na nia sawa na wewe kwenye lile kundi ambalo unafanya nao kazi. Yeah, mwingine anaweza kaa na mambo yake tu akajisikia nyewe sikio mnaenda studio akakwambia mimi naumwa. Lakini nyewe mkishaondoka mmeenda studio yeye ana mambo yake. Kwa hiyo yani pale mnapokuwa hamna nia moja ni ngumu sana kufanya kazi. Yeah, ndio maana mimi nikaamua kubadilisha njia. Unaweza kujikuta unapoteza muda mrefu, kumbe ni kwa sababu tu wote hamna nia moja. Yeah.
Na ushikaji upo, mnawasiliana nini?
Yes, of course, tunawasiliana, tunapendana, tuna chat and all that. Tunasaidiana na vitu vingine.
Wengine wako wapi? Siwaoni wengine.
Wapo kama Katrimas anafanya kazi zinaonekana, wengine pia wanajiandaa nafikiri kuachia kazi zao.
Okay.
Yeah.
Lakini bado wanafanya muziki.
Sijui kwa kweli.
Haujui wakati umesema unawasiliana nao, mna chat na nini?
Tunawasiliana na unajua muziki ni kitu ambacho kipo kwenye damu. Wanawaona studio sometimes kwa sababu na namba zao, naona status zao sometimes naona wako studio, lakini siwezi kujua kama wanaendelea na muziki au wanaimba tu just for fun. Siwezi kujua mpaka watakapoamua labda kuachia kazi kama Katrima. Ndio maana Katrima ana uwezo wa kusema yes anaendelea na muziki kwa sababu unamuona. Yeah.
Wewe uko wapi sasa hivi?
Mi nipo mimi kama mimi, bado siko na management yoyote. Yeah.
Na ile kazi ambayo umetoa sasa hivi inaitwaje kwanza?
Inaitwa Niko Radhi.
Uko radhi kwa nani?
Mi niko radhi kumuomba msamaha mwanaume ambaye nimemkosea, ambaye amenikosea yeye, lakini niko radhi kumuomba msamaha kwa makosa yake ili mradi tu ile furaha ya mahusiano yetu idumu. Yeah.
Video naona kali au imesapotiwa pia, inachezwa kwenye radio naisikia, kwenye TV pia naiona. Hivyo vitu vyote nani anavifanya?
Ni mimi nahangaika mwenyewe.
Au
Yaani chochote unachokiona ambacho kinaendelea katika mziki wangu ni mimi. Mimi ndo meneja, mimi ndo bosi wa mimi. So bado sijakuwa na management, bado sijakuwa na mkataba sehemu yoyote.
wewe ile pesa ambayo umefanya video ni wewe mwenyewe umetoa mfukoni?
Kila kitu ambacho nafanya nahangaika mwenyewe. Ni kuna watu tu ambao wananisupport katika familia yangu. My brothers, my mama, lakini bado sijakuwa na management. Yeah.
Hasa kama mtu anataka kufanya kazi na wewe, cha kufanya sasa hivi ni nini?
Nafikiri akiingia kwenye page yangu ya Instagram, kuna email yangu pale. Pia tunaweza tukawasiliana kupitia email, hata DM pia tunaweza tukapatiana mawasiliano pale na tukaongea vizuri kuhusu kazi. Instagram natumia Nina Official Nina. Official Nina double A H. Yeah.
Na una ngoma ngapi mpaka sasa hivi? Yaani umerekodi ngoma ngapi tayari?
Ngoma ambazo nimerekodi ni nyingi, lakini ngoma ambayo nimeachia ni moja. Yeah, ila nachoomba tu mashabiki zangu waendelee kunisupport. Kuna makubwa zaidi yanakuja hapo mbele. Ila soon naachia kitu kinaitwa voice note. Wakae mkao wa kula.
Hiyo ni ngoma.
Yes.
Imezungumzia nini pia?
Arudi tu online, maana namtumia voice note za kumbembeleza lakini haji online. Na
Yaani yule yule ambaye uko radhi naye bado anazingua tena.
anazingua, kwa hiyo inabidi nimtumie.
Sasa wachane naye tu wafanye mambo mengine.
Kanizimia data. So nimemtumia wimbo za kubembeleza, hawashi data. Nimemtumia voice note hawashi. So like namwambia arudi online, nimemtumia voice note azisikilize, nimemtumia wimbo mzuri ausikilize, labda pengine anaweza kunisamehe kwa huo wimbo ambao nimemtumia. Yeah.
Safi bana, mashabiki wanasubiria kitu kizuri kutoka kwa Minaah. Unaweza kuambia nini sasa watu ambao wanafuatilia kazi zako sasa hivi?
Kikubwa ambacho nawaomba ni support. Maana mimi siwezi kuwa Nina bila support yako. Kikubwa ambacho naomba wewe Mtanzania na ambaye si Mtanzania ni support yako ya nguvu. Yeah, bila support yako mimi siwezi kuwa Nina. YouTube natumia Nina N I N double no N I N A H, Nina, just Nina. Kule unaweza ukapata updates zangu kibao. Subscribe channel yangu ya YouTube kwa sababu soon naenda kuachia vitu vikubwa zaidi. Yeah.
Harakati za Bongo.
Iweje nisibembeleze, nising'ang'anie mie, penzi nisililie, nikupoteze bure, yani ni nafsi niumie, nisononeke, mpaka chozi linitoke. Na magoti napiga mbele yako, nisamee, haijalishi ni kosa langu ama lako, tuendelee. Na magoti napiga mbele yako, nisamee ma. Niko radhi ushuru mimi nilipie lako penzi, baby we, kuuguza kidonda siwezi maradhi mpenzi we.
Harakati za Bongo.